Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United umetamatika salama, lakini bao ambalo wamelifunga Tabora United na kukataliwa limezua taharuki katika mitandao ya kijamii. Bao halali ambalo liligonga mwamba wa juu na kuingia langoni, kwa maana ya kuvuka ule mstari wa lango ambao upo katikati ya milingoti miwili, hivyo lilikuwa ni bao halali, lakini waamuzi wakatafsiri kwamba sio bao, mpira au kuvuka ule mstari. Jemedari Saidi anasema Tabora United wamedhulumiwa bao lao la halali. Mwamuzi msaidizi namba 1 alipaswa kuona mpira wote umevuka mstari. Mwamuzi wakati ana shida, position yake asingekuwa rahisi kuona, alimtegemea msaidizi ambaye hakufanya kazi yake vema. Haramu Chamazi kwenye teknolojia, bao la pili la Simba ni haramu. Kama tungekuwa na teknolojia inayotumika na wenzetu, basi bao la pili la Simba lisingekuwa halali, lingehesabiwa kama bao haramu, na bao halali lilipaswa kuwa lile ambalo kiungo wa Tabora United amedhulumiwa na mwamuzi msaidizi namba 1. Pengine muda huu tungekuwa tunazungumzia sare ya 1-1 kwenye mchezo wa leo. Mpira ule wote umevuka mstari baada ya kumpita kirahisi kipa wa Simba Ayoub Lakred na kugonga mtambaa wa panya kisha ukadunda wote ndani ya mstari, lakini mwamuzi msaidizi akuona. Masikitiko sana kwa Tabora United ambao wamepigania roho yao kwenye ligi kuu. Alama moja ya leo ingewabeba sana. Simba wanadhulumu Tabora United katika dimba la Chamazi pale mkoani Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umetamatika kwa bao 2-0, mabao bao la Kanuti ambaye amefungia klabu ya Simba. Simba wamedhulumu Tabora United bao halali. Baada ya kufunga bao hilo likakataliwa, basi Simba walifanya mashambulizi haraka na kufunga bao la pili, hivyo mchezo ungesomeka bao 1-1 na ungetamatika kwa bao hilo. Hivyo Tabora wamenyimwa bao halali na Simba imeidhulumu Tabora kwa tafsiri nyingine. Ni maoni yako hiki ambacho kimetokea katika dimba la Chamazi pale Azam FC? Ni maoni yako kwa hiki ambacho kimetokea katika dimba la Chamazi pale jijini Dar es Salaam? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, nini hasa umekiona, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.